Shule zote Kenya hii mtafungua tarehe 5. Mheshimiwa Deputy President, with maximum respect, kabla hamjafungua shule, kwanza tufanye piloting. Mfungue bar, mfungue makanisa, mruhusu Wakenya waanze kufanya biashara 24 hours. Ikiwa baada ya hiyo hatutaona dalili yoyote ya ugonjwa, tutakubali Maria wetu, Khatibi wetu, Ayuma wetu, Achieng wetu arudi katika shule. And Mr. Deputy President, wakati watoto wanarudi, tafadhali tafadhali, serikali iwe na mpango. Jua kali zote za Wakenya zimefunga, na kwa hivyo pesa kutoka jamii ya ulimwengu yenye ilikuwa ya kupigana na corona, hiyo pesa sasa serikali itumie ilipie watoto karama zote. Hakuna mzazi anastahili kwenda katika shule na karo. Katika serikali yako Mr. Deputy President, hakikisha kwamba bodaboda amepata, mama mboga amepata, jua kali amepata, mama pima amepata, bullfighters wamepata, wanaokata miwa wamepata. Sasa hivi ninakuja Bumula kumuomba nyinyi watu wa Mount Elgon kwamba vile Wamalwa walitupanga nyuma ya Kibaki na tulikuwa tunakaribia, safari hii ninamuomba na sisi tuwe nyuma ya William Ruto so that wakati Ruto anatoka pop, mtu kutoka Mount Elgon anaingia ndani. Wananchi, that day will come. The day must come.